E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana ameweza kushinda tuzo ya Best Brand Ambassador of the Year kutoka kwenye hizi tuzo za Best Brand Africa. Na Hamisa ameshinda kuwa brand ambassador bora wa mwaka kwenye Best Brands 100 Afrika zinazofanya vizuri. Na amekuja hapa na kuandika kwamba nina furaha na shukrani zisizokuwa na kipimo kushinda tuzo ya brand ambassador bora wa mwaka katika Best Brands 100 Afrika. Anasema ni uthibitisho kwamba unyenyekevu, kujituma na hamu ya kukua ndio msingi wa mafanikio. Sasa hapa huyu akaja akasema well deserved. Au sasa kwamba hongera sana Hamisa, unastahili. Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu na kunifollow, ufanye uponyaji na amani. Kwa sababu kwamba her win always gives goosebumps. Anasema kwamba to everyone watching her and knowing her story. Huyu akaja akasema kwamba when God says yes, no man can say no. Hongera sana Hamisa Mobetto. Anasema kwamba I believe kazi zake ndo ambazo zimefanya leo ashinde matuzo kama haya. Huyu akasema pia kwamba we love you Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba hongera sana my classmate Hamisa. Kwa sababu kwamba waiteni walio kuvua wigi. Wanaongezungumzia kina Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Mungu hamtupi mja wake, usimdharau usiyemjua, mwache Mungu. Mwachie Mungu haja ya moyo wako, naye anayetenda kwamba naye anayetenda kwa wakati usiodhani. Hongera sana my dear. Nashangaa unakosa hamu ya kula wakati achari ya mbilimbi ndiyo suluhu. Anasema kwamba utakula na kufurahia chakula. Delivery ipo mpaka mikoani, nchi za nje pia usiseme. Sita okay. Sasa kwamba well deserved. Okay. Anasema hongera sana Hamisa Mobetto. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hamisa, we ni historia isiyosahaulika yenye mafunzo mazuri kwa yeyote. Wacha Mungu aitwe Mungu na tabaki kuwa Mungu milele. Hukukata tamaa pamoja na masimango, dharau, kudharaulishwa, kudhalilishwa, bado umeonyesha watu kuwa inawezekana. Nakupenda Hamisa na Mungu aendelee kukubariki. Hongera sana baby mama, you deserved it. You deserve it. Kwa sababu kwamba you deserve it sweetheart. Kwa sababu kwamba mimi na brand ambassador mzuri zaidi ya kampuni 6, ila sipewi hizo tuzo, au ni kwa sababu sio maarufu. Kwa sababu kwamba nenda mahakamani ukalalamike. Kwa sababu kwamba hongera sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba hongera sana mama, unastahili. Kwa sababu kwamba mimi nakumbuka tu ulivyovuliwa wigi mahali na wakina Mwafulani Mwafundege. Anasema nalia tu peke yangu. Mungu azidi kukuweka juu zaidi kipenzi changu. Kwa sababu kwamba you deserve it kipenzi, wewe ni kama yule chura asiyesikia makelele yao kwako yanakusaidia kupiga hatua. Kwa sababu kwamba you deserve it. Kwa sababu kwamba rui wangu Mungu hachelewi na wala hawai. Hongera sana Hamisa. Kwa sababu kwamba you deserve it mama, tena hakuna wakukataa, maana kazi zinajionesha zenyewe, yani mambo na ushahidi kabisa. Cheers kwa tuzo yetu and the more awards to come. Hard working, consistency, faithful to people's work inakufanya uzidi kuaminiwa zaidi na zaidi. Penda sana Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema you will see the greatness of the Lord in the land of the living.
Shine mama, mapito yote yaliwekwa kukuimarisha zaidi, kwa sababu kwamba unastahili tuzo. Kwa sababu kwamba hongera sana Toto, Allah azidi kukusimamia inshallah. Huyu akaja akasema my superstar, hongera sana, hongera sana ndugu yangu. Huyu akasema kwamba this is big, hongera sana mkwe, congratulations sweetie. Huyu akaja akasema kwamba Misa, I love you so much, hongera sana kwa hilo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Mungu azidi kukubariki zaidi, kwa sababu kwamba congratulations Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana mtoto wa Mungu. Okay, kwa sababu kwamba Hamisa, huyu akasema kwamba hongera sana Hamisa, hongera sana, hongera sana, unastahili Hamisa, hongera kipenzi. I love you mama. Hizi picha itakuwa haukuwa na stress kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana Hamisa, well deserved. Huyu akaja akasema kwamba congratulations Hamisa. Huyu akasema kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, tuko nyuma yako. Huyu akasema pia kwamba you deserve it. Hongera sana baby. Bismillah, mashallah, mabruk Misa. Go Misa, wewe ni mpambanaji sana. Hongera sana mdogo wangu Misa yake. Hongera sana Hamisa wangu, you deserve it. And the more Allah's blessings. Hongera sana my role model. Wow, keep shining, you deserve it. Hongera sana my boss. Jiwe walilolikataa wash limekuwa ndo jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa wash ndo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.